Ni jambo la kheri, mwalimu wetu kafurahi, japo kuna namna amenuna kufungwa goli moja, lakini amekasirika zaidi kuona kwamba alistahili kushinda mechi zaidi ya vile ambavyo ameshinda huu mchezo.
Goli zilitakuwa ziwe nyingi.
Alafu kikombe sio chao, hiki kikombe hakikuwa chao. Hiki kikombe kilikuwa kina wenyewe huko chini huko huko. Lakini bahati mbaya kimeangukia Namungo, watuwie radhi, tunawaomba, ulikuwa ni mchezo tu.
Aha.
Vijana wetu saa nyingine wana vitu vingi ambavyo wanashindwa kuvifungulia, kwa hiyo hali halisi inakataa kutokana na uhalisia ambao tunakutana nao. Kwa hiyo ndio kilichopo hicho.
Kwamba hichi ni kilikuwa kikombe cha tarehe 9.
Potelea mbali.
Iwe juzi Ally Kamwe amesema kwamba mchezo kwamba fainali watakutana Coast pamoja na Yanga, unamwambiaje?
Na sisi tunaombea dua Coast. Sisi tunaombea dua Coast, maana yake ni kwamba tunawaombea wawe na kheri ili waamke salama wakutane na sisi kwenye hatua ya nusu finali. Unajua ukimuona mtu anarukaruka, anajaribu kukwepa namna, ujue hicho kikombe kwake naye ni kizito. Kwa hiyo anaomba aje mnyonge ambaye atakuwa na mudu. Na sisi kwa sababu hatuna tunalomfanyia mtu baya kama Azam FC, tunaombea kheri. Coastal Union ni wenzetu katika ligi, ni wenzetu kwenye mpira wa Tanzania, ni icons wa mpira wa Tanzania. Tunawaombea dua wakikutana na sisi inshallah liwalo na liwe. Ila sisi Azam FC tangu
Wameshafuzu na
Wamefuzu.
sisi hapa Azam FC tangu tunapewa draw kwamba mchezo wa kwanza utakuwa na Namungo, ndio siku ambayo nilideclare kwamba watafute tutakaocheza naye finali. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kujivunja watajua wenyewe, sisi haituhusu.
Ulizungumza. Coastal waliwahi kuwaondosha kwenye nusu fainali Arusha pale msimu wa mwaka juzi na mkashindwa kwenda kucheza fainali. Pengine inaweza kuwa mechi nyingine ngumu ya ushindani na bato kubwa, kwa sababu pia mna vita ya wenyewe kwa wenyewe na Coastal.
Of course. Of course itakuwa mechi nzuri sana sana sana. Yaani nazungumza nikiamini kwamba tuna timu bora zaidi ya kwenda hatua ya fainali. Lakini kitu kimoja ambacho na uhakika nacho ni kwamba mechi dhidi ya Coastal Union inaweza ikawa ni mechi ngumu kweli kweli kuliko mechi na Simba au Yanga. Umenielewa? Ndio uhalisia ambao uko. Coast always tukikutana kwenye hatua hii wanatupa mechi nzuri, na hata mechi zao za ligi huwa wanacheza kwenye wastani mzuri. Juzi wamefuzu kwenye mchezo mzuri ambao walikuwa wameonyesha. Kwa hiyo kwenye swala la record, I am not into records too much kwa sababu najua rekodi zenyewe ziko tu ili zivunjwe. Kuna mtu anaondoka mita 100 kwa sekunde 9, kuna mtu anaondoka mita 100 kwa 8, alafu kuna Kipre Junior anaondoka kwa sekunde 5. Ni utaratibu tu wa kawaida and that's football. So I know for sure kwamba watatupa mechi nzuri, tutapambana vizuri, tutaonyeshana mchezo mzuri, tutakuwa wapinzani wazuri kwa kila mtu. Anayetuhofia kukutana fainali waambieni asiyempenda anakuja.
Kwa hiyo nyinyi mnamtaka huyo huyo asiyewapenda, kwa sababu yeye anamtaka Coastal.
Sisi yoyote, hata timu hizi nne zilizoingia hizi nusu zingine zitengeneze combine ya timu yao moja against Azam FC. Sisi tunashinda hiyo mechi nyepesi.
Mkacheze nao. Wao wanamtaka Coastal ati
Sisi hapa tunajua wanachokikimbia.
kwamba mtawafunga tena.
Kama wanamtaka sasa wamlete wawe timu moja, wawe combine alafu tucheze hiyo mechi.
Hashim yamefunga magoli mengi leo.
Bwana
Unalizungumzaje goli la Faisal Salum?
Mpemba amefunga goli zuri sana. Mimi ni mwanangu. Mimi peke yangu kwenye hii timu kwanza ndo namtania Mpemba. Sawa, au Kojani Nation. Peke yangu.
Wengine hawaruhusiwi.
Wengine nimewaambia acheni huo utani, haufai, sio utani mzuri. By the way, Faisal kwangu ni mchezaji mzuri still. Amefunga goli leo ambalo inahitaji, ni sawa, ni bahati mbaya ilifanyika makosa and that's football, lakini inahitaji mtu mwenye akili ya ziada pia kuwazidi maarifa watu wawili kwenye makosa ili kufunga goli. Kwa hiyo sisi binafsi as a team tunampongeza, tuko na yeye. Najua baada ya kufunga lile goli amekusanya kibegi, ila I am very very happy na mchezaji wangu mimi kama meneja wake Idi Nado kuwa man of the match. Always tunajua hapati time ya kucheza sana, muda mfupi anaopata anafanya kitu kizuri, na leo amepata full game time, ameperform vizuri, amefunga, amekuwa man of the match, so ana deserve kuwa hapo alipo, na mimi namfurahia kama ambavyo anafurahiwa na viongozi wengine wa timu.
Ibwe, tunashuhudia kandarasi zinazidi kuwa nyingi sana.
Iwe
Tumeshuhudia tena chuma kingine kutoka Mali kimeshushwa. Tuambie.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Frank Tiesse, Stade de
Raia wa Ivory Coast.
astaghfirullah.
Mali.
Stade Malien, Frank Tiesse, nyota mpya kutoka Ivory Coast.
Kiungo mshambuliaji huyu.
Yeye ana nywele fulani hivi za kwake sio bleach. Anatoka Ivory Coast lakini sio bleach.
Hajaweka bridge yeye.
Hajaweka bleach, za kwake kama kalikiti fulani hivi. Anajua kazi yake ambayo imemleta hapa Azam FC, na kama mnahisi tumemaliza bado boss kasema anaanza na unaongea Kifaransa, unakuja wenye Kiingereza afu Kiswahili baadaye.
Eh? Kwa huyu ni kama wakina Pacome.
Sijasema hivyo.
Na yule anayeandikwa sana.
Si anatokea kule Ivory Coast?
Hashim.
Kibu hawezi kuwa mchezaji wa Azam FC, ni mchezaji wa Simba kaka. Na hatuwezi kuchukua mchezaji kama Kibu kwa sababu tayari nafasi yetu imeshajaa, hatujawahi kumuulizia.
Winga eh?
Wanaosema ni wanajifurahisha. Sisi tayari tuna winga wengi, Kipre, Sila, nani, wengi wako kwenye timu yetu. Kwa hiyo Anaweza kupata, lakini sio mchezaji ambaye tuko interested naye.
Kwani hawezi kupata nafasi kwenye timu yenu?
Hashim, wanazungumza wawili, maana nyinyi na Young Africans kwamba ndo wanawania.
Sisi hatumo, tutoeni.
Lakini Young Africans
Wanatusingizia kaka, kichaka hicho.
Hamumtaki Kibu.
Unadhani kwa nini Young Africans, unadhani kwa nini wanawasingizia nyinyi?
Hatupo. Hatupo. Hatupo, wanatusingizia. Mimi naomba niwashukuru kwa muda. Mchezaji ambaye tutamsajili tutawatambulishia. Huyo anayetajwa naomba nimtaje kwa heshima sana.
Kuna mmoja ulisema alicheza AFCON.
Naomba nimtaje Kibu Denis. Sio mchezaji ambaye tumekuwa interested naye sisi Azam FC. Ni mchezaji mzuri, hatujatuma ofa, hatujafanya chochote. Na mnatujua Azam hatuna mbambamba. Tukituma ofa tunasema hapo hapo.
Kwa hiyo kwenye ligi ni mmoja tu
Mmetuma.
Tupo, kuna watu wanasafiria nyota yetu.
Okay.
Mzee.